Yes, kwa majina naitwa Dickson Kimaro, ni mkuu wa kitengo cha usafi na udhibiti wa taka ngumu katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Na kwa sasa tuko katika mchakato wa maandalizi ya bajeti ya mwaka 25/26 ambayo tumeshapita katika vikao vingi, lakini kwa upande wa kitengo changu ninaona ni bajeti ambayo kwa kweli inakwenda kuwa na matumaini kabisa. Na katika bajeti ya mwaka huu 25 tunakwenda 26 ambayo tunaendelea nayo, katika kitengo changu tumepanga kuendelea kutekeleza shughuli mbalimbali za udhibiti na uondoshaji wa taka, ambapo nafikiri tunachotarajia ni kuinua kiwango cha uondoshaji wa taka kutoka asilimia 56 kwenda mpaka asilimia 80. Na tunafanyaje? Kwenye bajeti hii imegusa maeneo mengi ya kuboresha miundombinu, ambapo tunatarajia kwenda kununua mitambo ya kuchakata takataka, au tunaenda kununua malori kwa ajili ya uondoshaji wa taka, kwa maana ya kwamba tuondokane na mfumo wa kuwa na collection point, lakini kuchukua taka door to door collection kuzipeleka dampo letu la Chidaya. Lakini tutakuwa na katika bajeti ya mwaka huu 25/26 tunakwenda kukusanya takwimu za watumiaji, wazalishaji wa taka, maeneo walipo, kiwango wanachozalisha, lakini kwa lengo la kuboresha mfumo kabisa wa ukusanyaji na uondoshaji wa taka katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo ninaiona ni bajeti ambayo ina matumaini kwa wananchi katika eneo la udhibiti wa taka ngumu, lakini na udhibiti wa uharibifu wa mazingira katika halmashauri ya jiji la Dodoma.